Tũrĩ gũkũ mwena wa Kiambu toguo mwaigua, na tuko na Mama Chelsey. Mama Chelsey, we want to know the background yako kwenye ulitoka alafu ukajipata huku Kiambu, si ndio? Okay, Mama Chelsey, tuelezee kidogo.
Mimi nimetoka pande ya Western Kenya na Kiambu nilikuja 2007. Nilikuja 2007. Wakati nilikuja huko, kuja tu kutafuta tu kama kawaida. Mungu amenibariki na watoto saba. Ninaishi na my nephew. Juu wakati nilikuwa kako nyumbani, kuna wakati kalikuwa kameibiwa.
Your nephew.
Sasa wakaona hakuna haja wakae nyumbani juu mama aligonjeka, macho hazioni. Sasa watu wanachukulia advantage hapo hivyo. Ndio nikakuja nikakaa nako pia.
Okay, Mama Chelsey, uko na watoto saba and first born?
Ako na miaka 15, second born ako na 14, third born ako na 10, fourth born ako na miaka 4, alafu hao wengine ni triplets.
Hao wengine ni triplets. Okay, umeniambia uko na watoto saba, umeniambia kuna Chelsea na Chelsea ni first born, si ndio? So tunaweza ongea na Chelsea kwanza, tusikie Chelsea na yeye maisha yake imekuwaje kutoka alizaliwa, ama Mama Chelsey utuelezee vile ulipata mtoto wa kwanza Chelsea, maisha ilikuwa aje compared na sai?
Maisha wakati nilipata mtoto wa kwanza haikuwa na changamoto sana. Lakini wakati nilikuja nikapata wa pili, nikapata wa tatu, alikuwa mtoto ako somehow special kwa sababu nimembeba mpaka miaka 6.5 kama hajatembea. Alafu vile alianza kutembea hata saa hii ako na miaka 10 na hana balance. Hata wakati nilienda kumuulizia shule wakaniambia hakuna haja apelekwe nursery juu miaka zake ziko juu kwa wale wako huko. Wakasema afadhali apelekwe class 1 alafu aende afuatilie huko kuna watoto wakubwa at least wanacheza naye akiona vile wanafanya vitu za watoto rika yake. Ndio nikapata kengine kanne, pata vile nilikuja nipate watano, nikakuja triplets.
Okay, plan yako ya kupata mtoto wa tano ilikuwa unafikiria unapata mtoto mwingine wa kufunga, ukapata ni watatu.
Kufunga mmoja.
Lakini all in all ni baraka kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Okay, Chelsea, ningetaka utuelezee maisha ukigrow, umekuwa ukiona mam vile anateseka na watoto na vile amekuwa. Unaweza tuambia nini, utuelezee kitu kumhusu?
Mama amekuwa aki struggle to make us like to have anything to eat. Tulikuwa hadi sometimes tunaenda shule without anything, but tulikuwa tu tuna but alikuwa anatuambia masomo tu ndio itafanya like to realize that tukuwe na maisha yenye tunaweza taka kukua. Sasa alikuwa anatuambia mkienda shule msome na bidii, hata kama mjabeba food, msiangalie wenye umeenda na food, nyinyi endeni msome. Sasa life ikukuwa so easy hivyo cause venye brother yangu alizaliwa na challenge kidogo, alikuwa na need kwenda therapy. Sometimes hiyo pesa inakosa, inabidi asiende. Sasa hivyo tu ndo life ilikuwa. Yeah.
Oh. Life ikakuwa hivyo. Mam, umeniambia mtoto wako wa kwanza ako form 2.
Anaenda form 2.
Anaenda?
Form 2.
Form 2. Kupita kwake kwa mtihani ilikuwaje na ulichukua hiyo kitu ikiwa aje ukijua hakuna mtu wa kukusaidia na uko na wengine watano?
Mimi nakuambia mi mtoto wangu wakati nilikuwa na mimba ya hawa alikuwa na stress sana kwa sababu marks yake ilikuwanga, target yake ilikuwa ya kupata 400 and above. Lakini wakati nilikuwa mgonjwa, yeye ndiye anatoka shule akuja aoshe vyombo, asaidiane na mwingine, yeye anafua, mwingine anaosha vyombo, mwingine anaosha vyombo. Juu mimi hata kuinama singeinama. Nilikuwa nimefura mwili, mimi mwenyewe tumbo ndio ile huko. Sasa ikakuwa ni ngumu. Ingawaje alikuwa anakuja, ananisaidia kazi, unakuta hiyo kazi mpaka anakuwa sasa yeye ndio ni kama ndio mwenye nyumba. Nikipanda kwa kitanda ninakaa, wao ndio wananiinua miguu wakiweka huko. Sasa akaanza kuwa na stress, akaona nikigonjeka. Sababu mimi mwenyewe alikuwa ananiuliza, "Mum, Mungu akusaidie tu.
Juu nimefura mwili sasa yeye alikuwanga na stress, huyu mama atatoboa kweli. Wakati nilienda kwa hospitali nikaambiwa mtoto mmoja, daktari mmoja nikampata Kiambu. Huyo daktari akaniambia, we mama, ukuje tarehe 5 mwezi wa 7, ukuje ukijua, ukuje na watu watatu wa kukutolea damu, unaenda kuchinjwa. Na huku hivi huwa hatubembelezi. Huwa ukikuja kama hatujajitayarisha na watu wenye tumekuambia hatutakushughulikia. Lakini Mungu ni wa ajabu. Sababu wakati nilienda kweli nilitoka hapa mtoto mmoja kichwa imetoka, na walikuwa wameniambia mtoto mmoja hajabadilika, hajapinduka. Wakati nilienda Kiambu, ilikuwa usiku, ni curfew, ni saa 7 usiku. Nikajikaza nikafika Kiambu. Mtoto mmoja yenyewe nilizalia kwa corridors nikienda hospitali. Wakati niliingia huko, mwingine wa pili kutoka alikuja kwa miguu. Sasa alinipea challenge kidogo kwa sababu niliteseka kidogo, lakini Mungu alinipea watoto wote bila kwenda kisu. Na nilipata watoto tarehe 25 mwezi wa 6 badala ya mwezi wa 7 tarehe 5. Vile nilikuwa nimeambiwa na watu wa na daktari huyo. Wakati nilipata watoto, kweli mtoto wangu alipata, bado alipata furaha na akajipea moyo. Akawa ananiuliza, "Mum, nitaenda shule kweli?" Namwambia, "Chelsea, tia bidii. Mimi hata usiangalie vile tuko, pesa ziko kwa mikono, mifuko za watu huku nje. Usiwahi kufa moyo kwa sababu kuna mtu mwenye mahali penye ako anatamani tu mtoto wa kusupport, na siku moja utaamini." Haya, akaniambia, yenyewe mama unanipeanga moyo, mtoto wangu halalangi. Hata leo hii hata hajaeka macho kwa ingine. Ameenda mpaka asubuhi akiwa tu kwa kitabu, anasema ako karibu kufungua na kuna vitu aliambiwa wanafaa waende kama wameshika. Anarudia. Juu anarudi shule Tuesday. Wakati nilipata hawa watoto, kuna ule mwenye anaitwa Karangu Muraya. Huyo mwanaume Mungu abariki boma lake. Huyo mwanaume alikuja, kuna rafiki yangu mwingine tu alimtumia tu picha yangu na akamuongelesha. Na akakuja na marafiki zake. Kweli walinisupport. Nikapata kitu, nikakuja, nilikuwa na deni ya nyumba, hata nilikuwa nimeambiwa mara mingi nihame kwa sababu nimeshindwa kulipa nyumba. Na mwenye nyumba alikuwa mara mingi anaangalia ananiambia, hawa watoto ndio wanafanya nikikuhurumia, lakini kama ungekuwa na watoto ungekuwa hapa, kwa sababu ilikuwa ngumu. Sasa wakati nilikuja mtoto akapata hiyo marks, akaniambia, mama, mimi natamani tu niende ile shule nimeitwa. Kwa sababu mimi mliniambia nitie bidii na mimi nikatia bidii. Natamani tu niitwe ile shule pesa yenyewe tulikuwa ile yenye tulikuwa tumechangiwa, tulikuwa tumetumia tumia, haikuwa imebaki mingi, kwa kidogo. Na watu kama wakati huo ulikuwa wakati wa kura, watu wakajitolea kunisupport kidogo juu mtoto alikuwa ako hapa. Kuna wenye wafadhili walinisaidia kidogo, kapata basari ya 20,000. Mr. Ruriki akanisaidia pia yeye, amenishikilia mahali kidogo. Lakini hiyo mzigo kweli ni mzito. Ni mzito sana.
Okay, Mama Chelsea, okay, umeongea lakini sijasikia umetaja pahali baba. Unaweza tuelezea kama bado wako ama kunaendaje?
Baba, siwezi sema yani kwa sababu watoto humuongelesha, huongea na baba yao. Wanashinda wakimwambia baba, Mungu atakuja. Usikufe moyo kwa sababu wenyewe imekuwa mzigo. Mum, kuna siku atakuja kufanya nini? Kutokelezea tu na afanye kibarua vile alikuwa anafanya kibarua, angalau akikusupport. Sasa mi siwezi sema ameenda hivyo kwa sababu mi nina imani yuko.
Yeah.
Okay, Mama Chelsea. Msichana aliingia shule Na bado saa hii usaidizi bado ako nao ya shule?
Kwa saa hii siwezi jua kwa sababu nafaa nijaribu kupiga simu nione kama nitasaidika.
Okay, na second born naona umeniambia amemaliza class 8. Aliperform aje?
Second born alipata 218 marks na shule yenyewe sijaangalia bado, sijui ameitwa shule gani, sikuwa na credit bado.
Oh. Sasa second born maybe anaweza tuambia vile anapanga na yeye na shule, kama tu venye tumesikia first born alikuwa so much willing kwenda shule. Second born sasa anaweza tuambia yeye ana plan aje in case apate msaidizi, alafu ongeleshe watu wakusaidie kama unaweza taka kwenda shule hapo mbele, si ndio?
Nilikuwa nataka kusema nitajitahidi sana nipate mtu mwenye anaweza nisomesha nimalize shule yangu ndio niendelee pia mimi nisaidie watu wengine.
Na watoto wenyu pia.
Pia wanaweza tamani kuwasaidia sana.
Haya, Mama Chelsea, tumesikia hiyo yote. Saa hii maisha ni ngumu, maisha ni ngumu kabisa. Na tuseme kama ukiwa na hao watoto wote, upkeep venye yani mnatafuta pesa ya kukula, pesa ya kila kitu, unapata vibarua wapi ama unafanyanga nini ili wakule?
Labda mtu akiniita kufua, nikipata mtu wa kuachia mtoto, kwa mtoto mmoja unalipa 100. Sasa mtu akikuitia 500, unakuja unampea 300 ama akikuhurumia akukatie 70 70.
Oh, hiyo ndio kazi yenye unafanyanga ya kuwalea hawa watoto.
Ingine unapata ya shamba, ingine unalimia mtu.
So vibarua zako ni za kuitiwa za kila siku?
Sio kila siku, mara moja moja. Kama saa hii ya shamba, saa hii hakuna kazi ya shamba, tuko tu.
Okay, Mama Chelsea, tumesikia hiyo yote and swali lenye ningetaka kukuuliza ni ati unaweza taka Wakenya wakusaidiaje? Yes, naona situation ya huku kwenyu ni mbaya kabisa. Actually hata wewe unaona maisha si mzuri mahali iko, lakini unaweza ongelesha Wakenya uambie wakusaidie na njia gani?
Wakenya, wakati nilipata watoto, watu wengi wanaaminingi mimi nasaidiwa na serikali. Juu mtu anakuuliza, na serikali imekusaidia nini? Mi nawaambia hakuna kitu serikali wamenisaidia tangu nipate hawa watoto. Kweli watoto mpaka saa hii wananyonya juu saa ingine unakosa kitu ya kuwapea. Una imagine sasa hawa watoto huna kitu ya kuwapea, inabidi ufanye nini? Wanyonye. Wewe hata ukikosa kitu umekula, angalau wao wapate kadogo, at least waridhike roho yao isikae na njaa hivyo.
Okay, swali lingine naweza taka kuuliza, hao watoto wadogo wanatumianga Pampers ama wako sawa?
Pampers kwa saa hii siwezi nini, lakini wakati nilipata hawa watoto, wakati Mr. Karangu alikuja, walininunulia Pampers, ziliniserve kwa masiku, ziliniserve kwa miezi.
So kwa sahii hawatumiangi Pampers?
Saa hii hakuna uwezo.
Okay, I think saa hii maybe pia bado anaweza tumia, ni vile maybe hana uwezo.
Oh, hiyo. Oh, so wanafaa kuvaa Pampers ni vile huna uwezo.
Na uwezo.
Oh, I get it. Na tukifanya estimation sahii, tuseme uga moja ni 200 2 kg, si ni ukweli? Wewe kwako unatumianga uga inatoshana aje per night? Tuseme wakati umedecide ni ugali.
Huwa wanapika mfuko yote kwa maji na tena wanagawana. Inabaki hakuna ya kunywa hata chai asubuhi.
So Mama Chelsea, ningetaka kuuliza, okay, kuna makanisa huwa wanakushikilia na pia umesema okay, uko na special kid juu nasikianga pia special kid kuna ile serikali inakuanga na mpango ya special kids. Umei jaribu kwenda huko ndio ujue kama utasaidika na mtoto wako ama umefikisha hiyo mambo wapi?
Pande ya makanisa, kanisa iko hapa karibu PCEA. PCEA wananijua. Wakati watu wanaenda, saa ingine wanaita watoto kama Saturday hivi huwa wanaita watoto wanaenda huko, wanasoma mambo ya Mungu, alafu wakishapewa chakula, saa ingine wanapewa manguo, wanaambiwa mpelekee mpaka ya watoto ndio hii.
Na marafiki tu wenye mtu akiona amekuwa na mtoto amekuwa mkubwa anakuletea tunguo twenye tunatoshea hao wako hao.
Mhm. Mhm. Mm.
Mimi sijui bei ya nguo kusema ukweli.
Oh, yani watu wanatoka tu kila mahali wanakuletea manguo.
Sijui bei ya nguo. Sababu mimi nikiimagine yenye nitaenda kununua nguo ninaona
Na aki na huwezi nunulia mmoja uache mmoja, kama ni kununua unawanunulia wote.
huwezi nunulia mmoja.
So pia unaweza, okay, kama kuna mwenye ako na huko na ako na nguo za watoto wenye yani ako na nguo zenye hawavai, wanaweza pia kuja wa chip in wapatie nini watoto hawa nguo juu bado wana grow na maybe zenye walikuwa wameletewa maybe ni ndogo.
Hawavai. Saa hii ni ndogo.
So kama uko hapo na uko na nguo zenye nini zenye zinaweza toshea hawa watoto wote ama any of this kid, unaweza pia tuambia na tuwaletee.
Okay, Mama Chelsea, tuna hope mnakaa kwa ploti ama?
Tunakaa kwa ploti.
Okay.
Nimekaa miaka 16 kwa sababu mfuko
Haikuruhusu.
hainiruhusu kusonga.
Hiyo nyumba yenye unaishi unalipaje per month?
Kwa mwezi nyumba inalipwa 2,000 tuseme na 200 kwa sababu stima tunalipa 200, nyumba tunalipa 2,000.
Na hiyo kazi yenye umeniambia unafanyanga ndio ina afford kupea hawa watoto chakula, wengine wenye wanaenda shule wanasoma na inaweza kulipa rent.
Kama saa hii niko na deni ya nyumba, niko na deni ya nyumba, siwezi nikakudanganya. Mpaka saa hii ukiona hata mwenye nyumba unaogopa tu, unashindwa anakuja kukuona. Juu hapo nyuma walikuwa wakiona tu akiteremka hivi watu wanaanza kusema huyu anaenda kwa Mama Chelsea. Anaenda kwa Mama Chelsea. Sasa ikafika mahali Mungu tu ndio anatosha, kwa sababu nilifika mahali mpaka watu kuna wenye walikuwa wamenibandika mpaka majina. Wananiita omba omba. Kuta mtu ameandika karatasi kwa mlango amekwamisha, nimechoka na omba omba kwangu. Mama Chelsea, nimechoka na omba omba juu muomba kasukari pikie watoto ana. Sasa nikakaa hivyo. Unaona huyu mtoto wangu ukimwangalia hivi, hata umtume chumvi kwa mtu haezi enda. Amekubali tukule hivyo mboga yenye haina chumvi.
Okay, Chelsea, mama amesema huwezi tumwa kwa mtu uende ukaombe chumvi. Yaani ni challenges zipi hizo zenye mmepitia na your mom mpaka unaona heri mkae bila kuliko kuomba?
Unajua like ukienda kuomba mtu kwake, venye anakuapproach, anaanza kuongelesha vibaya, sijui anakuambia kwani nyinyi hamwezi nunua vitu, lazima mshinde mkienda kuombaomba. Sasa mimi ndio ilifanya mimi like tu nikachukia kuenda kuomba mtu kitu. Hadi better sasa tulale njaa kushinda tuende tuombe mtu.
Oh. Okay, Mama Chelsea, nimeona hiyo nyumba yako ni dogo sana. Actually nitaekea watu kwa screen ili waone kulala mnalala aje. Kukua ati mko watu saba sasa nane mpaka wewe unalala aje?
Hiyo nyumba tulikuwa wakati Mr. Karangu alikuja, ilikuwa wakati walinilipia hiyo deni nilikuwa nayo, alafu wakaniambia uchukue nyumba mbili, lakini imekuwa mzigo, ndio nakwambia hiyo deni iko juu. Saa hii niko na deni ya nyumba, sikudanganyi, pesa mingi.
Uko na deni ya like how many months?
Miezi 5.
Miezi 5.
Miezi 5 hiyo ni 10,000 na mia 10,000, 11,000, si ndio?
Hiyo ni 10,000. 10,000. Oh, yeah.
Juu ya zile 200 200.
Yeah.
So Mama Chelsea, unaweza ambia mtu aje, yani mwenye anakuangalia saa hii unaweza mwambia aje?
Mi ninaomba tu msaada kwa sababu kama kwangu hivi watu wakiniangalia hivi wanaona serikali inanisaidia. Na serikali hakuna chenye inanisaidia. Ninaomba tu kama kuna mtu mwenye roho yake inaweza guzwa, tafadhali tu anisaidie kwa sababu nina watoto wenye wanaenda shule. Sina hata chochote ninaweza guza niseme ndio hii. Hapana.
Na saa hii watoto, okay, si ni time ya kurudi shule. Ni nini wanahitaji sana sana?
Vitu za wasichana sana sana, sabuni hivo, mafuta.
Sanitaries.
Wow. Okay, Mama Chelsey, tumesikia na kama uko hapo na unaweza kuwa hata manguo ukuwe na blanketi, as in any help yenye unaweza kuwa nao kwa Mama Chelsey, unaweza tupia Mama Chelsey. Au watu wakitaka kukupigia ama kukureach out, wanaweza tumia namba gani?
0720 893 103.
Rudia tena kwa nguvu tafadhali.
0720 893 103.
0720
893 103.
893 103. Hiyo namba tutawekea hapo kwa screen ya Mama Chelsey. Itatoa majina gani?
Sarah Seka.
Sarah Seka. Okay, Chelsey, ambia watu kitu wakuja wawasaidie.
Yeah. Wakuja tusaidie hadi sisi tuweze kusoma. Tufike like tuweze kusaidia mom na our siblings, at least tuwatoe kwa hii situation kama tumesoma, tumemaliza shule. Yeah.
Okay, hivyo ndio kuko na maybe ni Moras, you have something you can add.
Okay, unajua saa Chelsey ni yeye anajua chenye anahitaji saa hii time ya shule. Chelsey, ni nini sana unahitaji, like unaona hiyo haki, naomba tu mtu ajitokeze anipatie hata kama ni pads, nini shopping ya shule, pocket money, unaweza ambia watu ndio at least maybe kutatokea mtu aseme atasimamia nini yako.
So, vitu kama shopping, sa mtu mwenye anaweza tamani kunisupport anisupport tu because mom ako na watoto ana need kuwalisha. So like inakuwa a very big challenge venye ataweza enda kunibuyia shopping, like shopping na ache hawa hawana food ya kukula.
Okay, hata kuna huyu second born anafaa kujoin form 1.
Oh yeah, by the way.
So, Kairetu, talk to people, tell them what you need.
Kenye nilikuwa nataka kusema, sasa sijui kama mama ako na pesa za kuniingisha shule. Naweza tamani tu mtu atoke tu aniingishe shule. Anisaidie nimalize shule.
Yani upate hata kama ni sponsor mwenye atakufunza from form 1 to form 4, ama akiweza asonge mbele akupeleke hadi university. Right now kuna shopping, vitu zenye zinahitajika za shule. Unaweza ambia mtu akam through tu akusaidie, si ndio?
Yeah.
Okay, ma'am. Hao watoto umekaa na wao, umewalea, umewafikisha mahali umewafikisha. I understand you have even a disabled child and bado anataka kujoin shule ama amesha join, umesema amesha join.
Amewekwa class 1 anaenda tu, ingawaje chenye anaelewa, ingawaje sasa saa hii ameanza kukachi. Mkono ndio bado tena mikono kushika kalamu bado ni shida.
Okay, Chelsey, unaweza taka aje kwa unaweza ambia mama aje?
Mom, she's a very strong woman. Like ametry kutuweka, like ana make sure hadi kama tutapata that small thing kuweka kwa mouth tulale, at least ana make sure tunakula kitu. Mi namshukuru tu kwa vile ame struggle na sisi, like ametoa nguvu yake yote tu kutusaidia.
Okay, na wewe unaweza taka kuambia mama aje?
Nasema amejikaza sana kutusaidia sisi, amekuwa na sisi hata venye baba ameenda, ametusaidia sana. Hatujaipata mama kama huyo, aendelee kuwa na hiyo moyo. Hata kama dada ameenda, but atarudi tu.
Okay, baba ya watoto mahali yako, hata kama kuna shida, hata kama hakuna, just come back home. At least ukae na watoto, ile parental love ndio mnahitaji sana, si ndio?
Yeah.
Juu hata mkiwa na mama mmekaa bila hata ya kuja mkae, si ndio? Wow, ni Moras, unaweza kuwa na kitu kingine ya kuongeza?
Okay, mimi I know huku Kiambu kuna government, kuna MCA, kuna ma MPs and everyone. I wish tu wanaweza kuja pia wa come through wasaidie hii familia na sana sana hata stories za bursary. So Mama Chelsey, maybe unaweza enda kwa hizo maofisi uombe nini bursary pia. Na pia nimesikia akisema pia mattress. By the way, kama uko pia na mattress extra unaweza pia waletea. So usisikie ati uko na kitu yoyote yenye hautumii, useme ati hauna place ya kupeleka. Unaweza kuja tu, unaweza tufikia tukulete hadi huku.
Wow, that's good. Yeah.
Sa Chelsey, nataka uambie your dad kitu, kama unataka arudi, Mwambie arudi ama unataka aje?
Yeah. Mi nataka kumwambia si tunampenda sana, tunataka arudi, tuishi tu pamoja. Like kuishi na both parents ni raha than kuishi na one parent. So like arudi tuishi tu pamoja, like hadi kama ana struggle, mom tu atarudi on his feet na watakuwa like wanatafuta anything to do, like waweze kutusupport hadi sisi.
So baba Chelsey kwenye huko watoto wanakuhitaji, unaweza ambia aje daddy?
Namwambia arudi, pia sisi tunampenda sana. Asione alipata mzigo mzito, arudi tu akae na sisi, tunaweza tamani kukaa na both parent.
Okay.
Niseme kuhusu Mama Chelsey kwa familia yake. Mimi tangu apate hii watoto nimeona kuna shida mingi. Juu wakati saa zile enyewe anaweza fua manguo, lakini wakati wa kufua na unaona hawezi fua manguo juu hao watoto wanamsumbua. Kuna wakati tena walianza kusumbuliwa na meno na kuna side infection tena ilikuja, ilikuwa inapita hivi, hata watu wengi wamegonjeka sana wakashikwa na kuhara. Si unaona hiyo ni station kubwa sana. Watoto saa zingine hana pesa ya kununua dawa. Hiyo ni kazi ya manguo, watoto wanahara dakika kidogo, unaona saa masaa ya kufua manguo ndio hana, juu hata watoto wanamsumbuanga sana.
Lakini mkikanisha na yeye ni mama mzuri.
Si mama mbaya.
Okay, naweza taka pia kusikia kutoka kwa huyu mama kuhusu Mama Chelsey. Yeah.
Mama Chelsey namjua kama mwanamke bomba, maana sasa yeye ndiye baba naye ndiye nani? Ndiye mama. Ameshikilia watoto wake kama jinsi mtu angeweza kukua na mumewe. Hata akuwe akose kuwa watoto wako nini? Lakini si tukamweleza aliyekupa yuko na wewe. Mungu ndio tosha. Maana ategemeaye Mungu akosi nini? Akosi chochote. Na tukaelewa kwamba kwa Mungu hakuna jambo likosapo. Na tukaelewa Mungu ni tajiri. Tukimuomba kwa imani, wewe nikisema dadangu, dadako yuko hivi, utasikia kilio changu. Na mbali utafanya nini? Utakimbilia hiyo wito, utampa usaidizi. Hivyo ndivyo sisi tunaelewa Mama Chelsey ni mwanamke. Na jinsi anavyokaa na sisi, ana ubaguzi, ana chuki, ana kinyongo. Hapana. Hilo ndio maana twampenda tena zaidi. Yeah.
Asante kwa kushikilia Mama Chelsey. Mama, unaweza sema nini wewe kuhusu Mama Chelsey ukiwa wa mwisho tufunge hiki nini?
Nitawasalimia. Mama Chelsey ni daughter in law. Tumejuana kama miaka 5. Amekuwa aking'ang'ana na huyu risembo wake, amekaa kama 7 years hivi bila kutembea, na ni mama mwenye bidii na ni mama huwa hata ananisupport sometimes because mimi nimekuwa na shida ya iron, lack of blood in my body. So anakuanga akinisupport pamoja na huyo msichana wangu ameoleka na brother yake. So ni mama ana struggle sana na pia anasaidia mama yake. Juu mama yake alipata shida ya macho na aoni kabisa. So anashikilia mama yake na anashikilia familia yangu pia. Ni mama mzuri na nampenda.
Wow, that's good. Kihumo TV, Circle News TV, and Ebenezer's and Muraz, we are about to end at this point. And what we can see is remember to subscribe to our YouTube channel and remember to comment, share, and like. Goodbye.